Bwana, jina lako
Uhali gani mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 9 ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za WhatsApp 0743 217 523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada nguli Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo kwa Madam Rose kulikuwa kumewaka moto. Yaani nyumbani kwake Sara alikuwa hawezi kuongea, huku msibani yeye ndo alikuwa amesababisha yale maafa na yule bibi alimzuia kutoka. Nini kitaendelea? Lakini tukumbuke kwamba yule bibi alikuwa bado hajajua kwamba ni nani alisababisha kifo cha mume wake. Karibu ungana nami Leila Timboya hapa kutokea Simulizi Club. Nipo hapa kwa ajili ya kupa elimu pamoja na burudani. Unajua haya tunayoyasikiliza leo yalishawatokea wenzetu jana, kwa hiyo tunapata kitu cha kujifunza pale. Kwa hiyo simulizi huwa zinatupa mafunzo mengi sana ukiachilia mbali burudani. Yule bibi hakuwa namna nyingine zaidi ya kumruhusu tu. Rose akapanda gari na kuondoka zake. Alikuwa na mawazo mengi sana kushinda yale mawazo ya kwanza, maana aliona kama matatizo yanamzidia. Ingawa kiuhalisia hii ndio chanzo cha matatizo yote haya. Wakati anaendesha gari akasikia sauti ikimwambia, "Rose, umenigonga nimekufa, alafu kwenye mazishi yangu unakimbia." Rose alishtuka sana na kusimamisha gari kwa haraka, huku akiwa amejawa na hofu iliyomfanya ashindwe hata kutazama nyuma ya gari. Hiyo sauti inatoka wapi? Akiwa amejaa hofu, ile sauti ikajirudia tena na kumfanya Rose ashuke kabisa kwenye ile gari. Alipokuwa chini akatazama kwenye kioo cha gari. Ghafla akamwona kama yule babu ndani ya lile gari. Uoga ulizidi kumshika Rose na kujikuta akiacha gari kisha akaanza kukimbia ovyo. Alikimbia sana hadi akachoka. Kwa kweli alifika kwenye mti mmoja hivi na kukaa chini yake, huku akiwaza kuwa alikuwa anaota au ni vipi, maana yale mambo yalikuwa kama ndoto. Hivi ni kweli naota au? Lakini mimi uoga nimeanza lini Mungu wangu? Hivi mimi Rose ningekuwa mwoga hivi ningeweza kuwafuga wale wajinga wangu? Hapana, kwa kweli. Mimi ndio mimi, uoga kwangu ni mwiko. Akainuka na kuanza safari ya kwenda kwenye gari lake. Ila aligundua kuwa ni mbali sana ameiacha hiyo gari. Alitembea kwa umbali mrefu sana hadi kulifikia. Hivyo alikuwa amechoka vilivyo. Akafungua na kuingia ndani ya gari, ingawa milango ya gari hakuifunga na funguo. Ingawa milango ya gari hakuifunga na funguo. Ila alionyesha wazi hakuna mtu aliyeingia kwenye gari ile, kwani kila kitu alikuta kama kilivyo. Aliendesha gari na kwenda moja kwa moja hotelini. Hakutaka kwenda nyumbani kwake kwanza. Kwa hiyo aliamua kwa wakati huo akalala hotelini kwanza. Kwa upande wa nyumbani kwa Neema sasa. Ilipofika usiku, Salome aligoma kwenda kulala na mama yake mdogo. Kitendo hiko kilimshangaza sana Neema, kwani kwake ilikuwa ni ajabu. Kwa hiyo Salome anataka kulala wapi sasa? Nataka nilale na wewe leo mama. Una nini lakini Salome? Sina chochote ila mama anataka nilale na wewe. Neema hakuwa na jinsi. Ni kwa vile aliambiwa na mtoto wake. Neema hakuwa na jinsi. Neema hakuwa na jinsi ya kukubali tu vile alivyoambiwa na mtoto wake. Ila Ashura naye kwa kweli alimshangaa sana Salome ila hakusema chochote. Muda wa kulala ulipofika, moja kwa moja Salome alikwenda kwa mama yake chumbani. Ila alipotaka tu kulala, Salome akaanza kumwambia vitu Neema vilivyomshangaza sana. Tena muda mwingine akamuuliza maswali ambayo Neema hakuyafikiria kama kuna siku Salome atamuuliza maswali ya namna hiyo. Mama, babangu yuko wapi? Salome, ndo maswali gani haya? Kila mtu kwenye ulimwengu ana baba yake. Mi babangu yuko wapi? Jamani Salome, kwa unataka kunikumbushia machungu yaliyopita? Eh? Wewe ni mwanamke pia, ukikuwa vizuri utatambua anazungumzia nini.
Mama, mimi ni mkubwa tayari. Au nataka nikuwe mara ngapi? Nataka kujua baba yangu alipo. Babako alishakufa. Sio kweli mama. Sasa ukweli ni upi? Babako alishakufa, wewe huna baba. Sawa, babangu alishakufa. Je, baba wa wadogo zangu je, naye alishakufa? Maana naye sijawahi kumuona na wote tunatumia majina ya babu. Salome, tafadhali niache. Niache nilale, sitaki maswali zaidi. Neema aliona maswali ya Salome yanamchanganya kichwa tu. Ila Salome hakuendelea na maswali zaidi. Alafu akajifanya muda huo huo amelala. Ila kumbe alikuwa kichwa kimoja anamchungulia mama yake. Kila alichofanya kwa muda huo alimuona. Neema naye hakulala tena, maswali ya Salome alimkumbusha mbali. Na hivyo hakuyataka tena. Ila kabla hajalala aliinuka pale kitandani na kupekua vitu kwenye kabati lake. Kuna kitu alikitoa, kilikuwa kama daftari dogo, akakiangalia sana kisha akakirudisha kabatini na kurudi kitandani, alafu akalala sasa. Salome akainuka pia na kwenda kulipokuwa anapekua Neema, akapata kile kitu. Kumbe kilikuwa ni kadi la kliniki ya miaka ya nyuma iliandikwa jina la mtoto Maria Patrick. Alitazama vizuri ile kadi kisha akairudisha kwenda kulala pia. Leo usiku ilikuwa sokomoko pia nyumbani kwa Patrick, kwani bado Sara alionyesha hataki kulala chumbani kwake. Ingawa kuongea alikuwa hawezi, ila kila alipotaka kumpeleka akalale aliangusha machozi. Hapa kazi ipo. Ila Sara, mbona mchana ulikubali? Kwa nini usiku unakataa? Sara alizidi kutokwa na machozi, hivyo kufanya kaka zake waamue kubaki sebleni. Ila Ana alitaka kwenda chumbani kulala. He, Ana, wewe si unatakiwa kubaki na dada yako hapa? Hivi nyie vipi? Amuone kuwa mimi ni mtoto mdogo, alafu huyo anayegoma kwenda kulala kwa misingi ipi? Ngoja niende nikalale mie. Huyo akilala mkamlaze. Sasa umuonee huruma kwani? Namuonea huruma ili namuonea huruma ila inabidi nikalale kwanza ndio huruma yangu ifanye kazi. Ana aliwacha pale kisha yakaenda chumbani kwake. Ila muda huo huo Sara alianguka na kuhisi kuwa amezimia. Ila alipomwangalia alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Ikabidi wambebe na kwenda kumlaza chumbani kwake. Kisha nao wakaenda chumbani kwao. Ila Patrick yeye aliamua kukaa sebuleni kwa muda kidogo. Akafuatwa na Ana na kuambiwa nenda kalale. Nenda kalale. Nini tena mpaka unalazimisha nikalale Ana? Sasa sebuleni unabaki kufanya nini? Namsubiri mama yenu. Harudi leo, hadi kesho ndo anarudi. Kwa hiyo wewe nenda kalale. Hivi kwa mfano nikigoma itakuwaje? Hebu goma uone. Patrick mwenyewe aliinuka kwenye kochi na kuelekea chumbani, kwani hakutaka makubwa zaidi. Ukizingatia huyu mtoto alikuwa na kauli sana, tena kuzidi mama yake. Kwa Patrick aliona ni vyema atumie busara kuliko kukumbana na huyu mtoto mdogo. Kulipokucha, wale mapacha alikuwa wa kwanza kutoka sebleni, ila harufu ya sebleni iliwashangaza sana. Yaani ilionekana kama kuna kitu kilikuwa kimechomwa. Hapo Doto akamuuliza mwenzie, hivyo usikii harufu? Ndio nilitaka kukuuliza na wewe ndugu yangu, ila hii harufu ni ya nini? Hakupata jibu, ila baadaye wakamkumbuka dada yao ambaye haongei chumbani, ikabidi waende kumwamsha na kumtoa sebleni, ila hali yake iliwashtua sana. Kwa sasa dada yao hakuweza kuongea wala kufumbua macho. Kamwamshe baba Doto, tumpeke huyu mtu hospitali, mbona mambo yanazidi kuwa makubwa. Basi Doto akaenda kumwamsha baba yao ambaye naye alishangazwa na hali ya Sara kuwa mbaya zaidi. Wakakubaliana pale suluhisho ni kumpeleka hospitali tu, hakuna kingine. Wakati wanajiandaa ili kumpeleka hospitali, Ana naye aliamka na kwenda sebleni, kisha akawauliza, nataka kufanya nini? Tunataka kumpeleka Sara hospitali. Hakuna kumpeleka. He? Unaongea kwa kujiamini kabisa? Ndio najiamini. Alafu mtoto una nyodo wewe. Hebu tupishe huko, tumpeleke Sara hospitali. Nimesema hamna kumpeleka. Unaongea hivyo kama nani? Naongea kama Ana, hakuna kumpeleka popote. Kaka zake walitazamana kwa pamoja na Patrick bila kumuelewa huyu Ana anamaanisha nini au ni kitu gani anataka hadi kusema vile. Ila Patrick akajikuta akiwatahadharisha wenzie. Jamani, Ana kashakataa, tutulie tu. Kwani baba, Ana ni nani kwenye hii nyumba hadi tumheshimu hivyo? Ana ana sauti gani kwenye hii nyumba? Ni bado kinda tu huyu. Ana ukubwa gani huyu? Anajua matatizo huyu? Anajua matatizo ya huyu mtu?
Sara anaumwa kwa hakika, anajisikia vibaya sana. Hospitali ndio suluhisho pekee kwa matatizo aliyoyapata. Kwani watachunguza kinywa na macho yake pia ili kujua nini kimempata. Achana huyu. Achana huyu wana baba, tushirikiane tumpeleke Sara hospitali. Ana akacheka kisha akamwambia, kwani Ana ndo nani? Ana sauti gani kwenye hii nyumba? Nadhani wote mnataka kunijua eh? Nina sauti gani kwenye hii nyumba eh? Mimi ni nani eh? Sasa endeleeni kung'ang'ania. Endeleeni kung'ang'ania mnampeleka hospitali nionyeshe kuwa mimi ni nani kwenye hii nyumba. Kaka zake walimwangalia kwa ghadhabu sana, kisha wakaanza kumbeba Sara ili wamtoe nje na wakampakize kwenye gari ili waende hospitali. Ila ghafla wote walipiga mieleka na kuanguka chini. Tena walianguka vibaya sana. Alafu cha kushangaza ni kwa kila alijaribu kuinuka alishindwa, na kila alijaribu kuongea alishindwa pia. Wakabaki chini tu akiugulia maumivu. Wakabaki chini tu akiugulia maumivu. Ila Ana alikaa na kuwacheka sana. Kisha akaenda kuchukua juisi na kunywa huku akiangalia na kucheka. Tukirudi upande wa Neema, alikuwa kwanza kuamka. Ila kabla hajatoka nje, mtoto wake alimuuliza, "Mama, Maria Patrick ndio nani?" Neema alishtuka sana kwa lile swali. Salome, unasemaje? Maria Patrick ndio nani? Hata salamu hakuna, si ndio? Tumetoka kuamka jamani mwanangu. Ndio mama, shikamoo, ila nijibu, Maria Patrick ndio nani? Ni mdogo wangu wa mwisho. We mama, huyo mdogo wako ni wa wapi? Kwani hutaki kusema wazi kuwa Maria Patrick ndio mimi? Salome, niache tafadhali. Hebu niache wewe mtoto. Usinitafutie makubwa jamani. We Salome, huyo Maria Patrick imetokea wapi? Niache. We mtoto wewe, niache nipumue. Wewe ni Salome na sio Maria. Mama, nahitaji kwenda kwa baba yangu. Neema akapumua kwa hasira na kutoka nje, kisha akamwita Ashura, alafu Salome naye alienda pembeni kusikiliza maongezi yao. Huyu mtoto mwenzangu anataka kuniletea balaa. Lipi tena dada? Eti anataka kumjua baba yake. Hilo balaa kweli. Sio pia alishakufa? Nimemwambia, ila sijui katoa wapi jina la Maria Patrick na amesema anataka kwenda kwa baba yake. He, dada, hapana bwana, usithubutu kufanya hivyo. Sasa mimi nitafanyaje? Ngojea, nitajua tu cha kufanya, ila uthubutu kumweleza kitu kuhusu baba yake. Neema aliondoka na kujiandaa zake. Salome alishaelewa kinachoendelea hapo. Tukirudi upande wa Madam Rose, alikuwa kule hotelini. Alipoamka alijiandaa kwa safari ya kurudi nyumbani kwake. Kwa kweli alikuwa anajihisi uchovu sana, ingawa alilala hotelini, ila bado mwili wake uligubikwa na uchovu wa hali ya juu. Aliendesha gari yake hadi nyumbani kwake, ambapo getini alifunguliwa mlango na mlinzi kama kawaida yake. Vipi, humu ndani wazima wote? Nadhani, ila leo sijamuona yeyote akitoka nje. Ah, itakuwa wanamsubiria. Aliingia ndani na kukuta wote wapo chini, tena kila mmoja na pozi lake, ila kwa muda huo walikuwa wamepitiwa na usingizi. Wakati anataka kuamsha, mara akatokeana na kumwambia mama yake, usiwaamshe, waache hao. Vipi tena, imekuwaje? Ni viburi sana hao mama. Rose hakuelewa bado, ila Ana alimvutia mama yake chumbani na kumweleza alichowafanyia ndugu zake. Jamani mwanangu, kumbe wewe ni fundi hivi jamani. Nilikuwa sijui vizuri nguvu zako, ila sasa hivi nimezijua. Ah, we ni kiboko. Ila mwanangu, watu hao inabidi warudi kwenye hali ya kawaida, maana ndio wanaotusaidia. Nitawarudisha wengine, ila sio dada Sara. Hapana mwanangu, yule ni dada yako. Hata kama labda aone tu, lakini kuongea hapana. Yule mdada ni mbea sana. Ila kwa nini hatukuweza kumziba mdomo Moza? Achana na habari za Moza. Mama, yule mtu hakuwa mtu wa kawaida, ila cha msingi hatupo naye tena. Achana na habari za huyo mtu mama. Yule mtu hakuwa mtu wa kawaida, ila cha msingi hatupo naye tena hapa. Sawa mwanangu, ila waachilie ndugu zako. Ana akaenda chumbani kwake akafanya dawa zake, na muda kidogo tu pale sebuleni aliamka, aliweza kuinuka na kuzungumza vizuri. Ila kila mmoja aliogopa kuzungumza kuhusu kilichotokea. Sara naye aliweza kuangalia, ila kuzungumza hakuweza.
Wale mapacha walipoinuka tu, cha kwanza kilikuwa ni kuondoka hapo nyumbani kwao na kumwacha Patrick, Sara pale sebleni. Hata hakutaka kujua kama mama yao karudi au la. Tukirudi upande wa nyumbani kwa Neema, Salome alikuwa makini kufuatilia maongezi ya Ashura na mama yake. Alijua ni wazi angewasiliana na Rosie kumwambia ile mada. Kweli Ashura aliingia chumbani na kumpigia simu Rosie. Kumbe Salome alikuwa amejibanza akisikiliza. Yaani dada, ule wasiwasi ambao ulikuwa nao kipindi chote sasa unaenda kutokea. Kwa kifupi, haka katoto kameanza kumchachafya mama yake kuhusu baba yake na kanataka kuja kwa baba yake. Ashura akawa kimya akisikiza maelekezo ya Rosie. Ila Salome naye alikuwa makini kabisa, kwani alijua ni wazi baada ya maelekezo hayo Ashura angeongea. Kwa hiyo ndo wakati wa kutumia ile dawa eh? Sawa, nimekuelewa. Si nimwekee kwenye chakula? Sawa dada, nitafanya hivyo. Lakini sio ya kuua. Sawa, maana ingekuwa ya kuua ningeogopa kwa kweli, maana kesi hizi. Kisha Ashura akakata simu na kwenda kwenye begi lake ambapo alionekana kama anapekua kitu. Kisha akatoa kichupa kidogo na kutoka nacho. Muda kidogo akamuita Salome na kumwambia njoo ule, mtoto mzuri eh? Salome alifika na kumuuliza, sasa nakula peke yangu? Akaambia hapana, tunakula wote chakula. Chakula changu iko hapa, alafu cha kwako hiki hapa. Sawa, ila wadogo zangu wako wapi nao? Waje nile nao bwana. Mimi naona uvivu. Yaani wewe mtoto. Baada ya kujibu hivyo, Ashura akaenda kuwaita wadogo zake Salome. Ila kwa muda huo huo Salome aliweza kubadilisha zile sahani za chakula. Ashura aliporudi alienda kupakulia chakula chao watoto, kisha kwa pamoja wakaanza kula. Mara ghafla Ashura alidondoka huku akitapatapa na povu likamtoka mdomoni. Hapo ndo hofu iliwashika hata wadogo zake Salome waliogopa sana kumuuliza dada yao. Kwani imekuwaje dada? Dada yao akamwambia mimi na mama mdogo Ashura tunacheza mchezo, kwa hiyo hata msiwe na shaka. Ila Salome alikuwa jasiri sana kwa wakati huo, kwani alimchukua mama yake mdogo na kumburuza hadi chumbani, kisha akamfunika na kitenge, alafu akachukua simu ya Ashura na kuifungua. Akaangalia namba aliyoipigia mwishoni, akaona ni namba ambayo haijaandikwa jina, ila akahisi ndio hiyo hiyo namba ya Rose. Akaamua mtumie ujumbe mfupi. Dada, mbona hii dawa nimempa huyu Salome ameanguka na povu linamtoka mdomoni? Baada ya muda ule ujumbe ukajibiwa. Ah, tayari huyo. Yaani hapo kazi umeimaliza mdogo wangu, unaweza kuondoka sasa. Na yeye Salome akaandika ujumbe mwingine, jamani dada, tayari nini sasa? Kwani hujui ameshakufa huyo? He, kumbe dawa ilikuwa ya kummaliza kabisa. Mbona mwanzo hukuniambia? Hivi wewe Ashura umesahau nini? Nishakwambia toka mwanzo kwa huyo mtoto nataka nimmalize. Tena toka siku ya kwanza nilikwambia hiyo dawa ni ya kuua. Wacha kufanya sasa hivi ni kuondoka hapo upesi iwezekanavyo, maana kazi tushamaliza. Si nilikwambia eh? Na nguo zako upange kabisa na kutumia hela muda sio mrefu ili uondoke. Na kweli baada ya muda mfupi kaingia message kwenye simu ya Ashura, alikuwa amepigia 2,015,000. Kisha ikafuatia message ya kawaida. Toa hiyo 2,000,000 nitakusaidia kwenye safari yako. Ukifika nishtue nikutumie hela nyingine. Hivi dada hata nikamata kweli? Akukamate nani bwana? Kuna mtu anapajua kwenu hapo? Kuna nipajua kwenu? Hawakukamati wala nini. Kwanza Ashura sio jina lako. Kwa hiyo watakutafuta hadi wachanganyikiwe. Ila wadogo wameona kama dada yao ameanguka. Achana nao, waondoe hapo nyumbani, wape hata hela ya biskuti wakatembee mbele huko. Mimi hao nitawatokomeza ingawa sijui kuhusu ukweli wao, ila usipoteze muda sasa hivi. Ondoka upesi. Sawa dada, ngoja niondoke. Salome akamtazama Ashura aliyeishi naye kwa kipindi kirefu sana, ila kumbe kuna kazi alitumwa aje aifanye hapo. Kisha akatoka nje na kuwapa wadogo zake hela wakanunue pipi. Unadhani kipi kitaendelea? Usisite kuungana nami mpenzi msikilizaji katika sehemu inayofuata ili kujua ni kipi kiliendelea. Utamu ndio unaanza kukolea. Hapa tutamjua Moza ni nani, Salome kwa nini kawa hivyo, na kwa nini Madam Rose mambo yake yanayumba. Bado tunazidi kusonga mbele. Wasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Simulizi Club, elimu na burudani.